Kiprono Kutuny, nimetoka huko Rift Valley. Sauti haya. Issues hapa
This is that, alafu engineer. Proceed.
tunaongea maneno ya abduction na ile siasa inaendelea hapa Kenya.
Alafu enda
Tunaongea maneno ya abduction na ile siasa inaendelea hapa Kenya.
Aha.
Nikianza na abduction. Tumeona DCI. DCI kulingana na mbunge wa Juja anaitwa George Koimburi. Pale anasemekana alishikwa sijui Sunday na alikuwa abducted. Lakini DCI imekuja ikatupea story nyingine, akasema Koimburi alikuwa kwa hotel fulani sijui wapi huko Gatundu. Sisi tunajua ya kwamba si ndio?
Sauti sauti Kutuny.
Sisi tunajua ya kwamba serikali hii imekuwa ikiabduct watu. Sasa wakianza kumianda na kusema ya kwamba Koimburi alijiabduct, hatuwezi kujua kama ni nani anasema ukweli.
Order members, order, order.
Lakini sasa sisi tunashuku DCI ndio inasema uongo. Kwa sababu gani? Lazima tukumbuke ya kwamba kulikuwa na serikali ya Moi ambayo ilikuwa ni serikali ya kimla ama ile inaitwa dictator government. Pale watu walikuwa wanaabductiwa, watu walikuwa wanachukuliwa pale, DCI inakataa hivyo. Alafu kuna minister moja alikuwa anaitwa Robert Ouko pale. Wakasema hivyo watu wakubwa serikalini wanajiabduct. Baadaye Robert Ouko akauawa, akamwakiwa acid pale, alafu government ikasema alijiua. Sasa hapa ndio tunaelekea. Tusipokuwa keen, hii ndio tunaelekea, kwa sababu DCI lazima ikue, DCI na all security agencies in this country lazima ikue alert, ijue mimi niko wapi, nani yako. Kwanza huyo ni mbunge. Hamwezi tuambie hamna rada ya mbunge. Kwa sababu kama hamna rada ya mbunge, mtakuwa aje na rada ya mwananchi wa kawaida? So serikali lazima ikuwe alert. Na mimi nimeshinda nikisema hii serikali yetu imeshindwa na maneno ya security ya wananchi, kwa sababu tumeona kila mahali pale Rift Valley, Kerio Valley pale, pastor ama ni yule priest wa Catholic anauawa mchana huko Rift Valley huko na bandits, na government mpaka saa hizi tukiongea saa hii government haijui nani alimuua, na government inasema sisi tunafanya security. Juzi pale mbunge amepigwa risasi katikati ya town hapa Ngong Road hapa. Na huyo ni mbunge, ako na security na ako na kila kitu. Sasa sisi tunasema ikiwa mbunge hayuko safe, mimi nitakuwaje safe? Si umeona? Sasa tunawaambia government, tafadhali do something, to make sure that all of us are safe. Na hii maneno ya blame games kusema DCI wanasema tumepata number plate ya gari ambayo si hiyo, hiyo ni uongo, kwa sababu nyinyi ndio mko na hiyo nyinyi ndio mko na hiyo uwezo ya kuhandle. Tukikuja hii ya siasa ya Kenya tumeona vile inaenda. Tunaona hapa Wamunyoro alikuwa leo Machakos na hiyo crowd yake ni genuine. Tumeona huko Nyanza pale tunajua rais ako huko Nyanza. Sasa siasa ya Kenya sasa hao vigogo wameamua kupigana. Sasa hakuna maendeleo. Ile mambo inaendelea hapa ni games. Wananchi wanachezewa. Ni kucheza. Sasa rais amejua kwamba Mount Kenya hapa ilikuwa shift. Na watu wa Mount Kenya tunaomba pole sana kwa sababu nyinyi mlituamini watu huko Rift Valley, mkatupea, tukawapea ndugu wetu rais, mkampea kura. Lakini hapa katikati akawacheza. Sisi tunasema pole, lakini 2027 tuko na nafasi nyingine. Mimi nataka niwaambie vijana wenzangu. Vijana iko hivi.
Yeah.
Sisi tusiseme tu tuko machenzi kelele pale kwa media.
Aha.
Siasa inapangwa. Na hao watu, kuna watu wanajua kupanga siasa. So tukiendelea pale media, tumefanya media kila siku. Hao ni watu wanasemanga kelele ya chura haiwezi zuia ng'ombe ikakunywa maji. Sasa hao watu akina William Ruto, akina Raila Odinga, hao watu wanajua siasa na wamejipanga. Sasa sisi kama majenzi tuko na wale watu kama akina Wamunyoro, tuko na wale watu kama akina Natembeya pale. Hawa ni watu ambao wako na ideology yao inaendana na yetu. Hatusemi wako sawa, hakuna mtu amesema Rigathi ni mweupe, hakuna mtu amesema Natembeya ako sawa, lakini tunasema kama Gen Z hatuwezi kuwa na hiyo opportunity kwa sababu hao watu kwanza wako na resources. Wako na, huwezi sema ati unapiga kura pale na unakuwa hivyo. Hapana, lazima kukuwe na ile kufuatwa. So tunasema tukuje hapa kando penye akina Rigathi wako, akina Kalonzo, kwa sababu wao wako na ideology kama yetu, ndio tuweze kufight pamoja, si ndio? Mimi sijasema ati Wamunyoro ako sawa, lakini Wamunyoro ako sawa. Ya mwisho nikimalizia, Tuendelee kuombea amani katika nchi yetu.
Ya mwisho. Yes. Yeah.
Tuwe watu ambao tunapenda amani, tuwaombee viongozi.
Na nchi yetu.
Hii vita ya Tanzania na sijui Kenya, sisi Kenya hatufai kupigana na Tanzania.
Kenya hiyo.
Tanzania ni nchi ambayo iko nyuma yetu. Tunajua kimawazo iko nyuma yetu. Tunajua resources wako nyuma yetu.
Yeah. Yes.
Currency wako nyuma yetu. Infrastructures wako nyuma yetu.
Umoja.
Sisi tungefaa tu fight na sijui Nigeria pale na South Africa. Africa pigana Nigeria na South Africa. Hiyo ndio nchi ambayo sisi tunafaa tuko tunapigana nao. Lakini Tanzania hiyo ni vita. Na hiyo by the way imetumika kama ku divert the attention of the national issues. Juzi mnapigana hapa hivi tunasema Tanzania sijui Samia nane nane. Mambo ingine watu kaseti moja hapo inasema kuna ndege moja iliangushwa pale South Sudan. Sijui kama watu waliona, lakini walikuwa wamedivert, watu wote walikuwa Tanzania. Na kuna issues hapa Kenya, issues mingi. Biashara inaendelea hapa, firearms inatolewa hapa inapelekwa pale, sikia inatumika pale kuchinja watu. So mimi nawaambia Wakenya tusikuwe diverted na small issues. To focus na mambo ambayo yanaendelea katika nchi yetu. Nashukuru na Mungu awabariki. Asante.
Asante sana.